Tatu ilikuwa na abiria 213 na wahudumu 23 na ilitua katika uwanja huo majira ya saa 6 mchana baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa sababu ambazo bado hazijafahamika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ajali ya ndege ile ya Boeing iliyotokea Ethiopia ambayo ilikuwa ni shirika mojawapo la ndege ambalo liko chini ya usimamizi mkubwa zaidi wa kiserikali pale Ethiopia imeleta kashikashi karibia kila nchi. Sasa nchini Tanzania pia bwana, hii ajali ishawahi kujitokeza, lakini hatukufanikiwa wengine kuwa na akili nyingi ya kuweza kutambua juu ya hicho kitu. Sasa naomba nikuletee moja kati ya ndege ambazo ni sawa na ile ambayo ilitokea Malaysia ikawa pia imepata ajali na ni kampuni ile ile ya Boeing yenyewe ikiwa ni tofauti kidogo, ikiwa ni 671. Na kama hujaweza pia kuiona hii, basi kupitia hapa ndani ya HBTV mimi naisogeza hii habari na ukaweza kuiona pia hii ndege namna ambavyo iliweza kukosea na mtangazaji ambaye alikuwa pia anajaribu kuifafanua kwa undani zaidi. Lakini kama ndo kwanza kabisa sasa umetembelea ndani ya HBTV, usahau kazi yangu mimi ni kukusogezea update masaa 24 siku zote 7 za wiki, na kazi yako pia iwe moja kuhakikisha kwamba umebonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kimeandikwa tani, ambacho kinajitokeza pale ambapo unakuwa umesubscribe na kimeandikwa maneno ambayo yanakuja kama turn on post notification. Then HBSB naomba nikupeleke kwenye hii ajali ya ndege ambayo ilijitokeza Tanzania la shirika lile kubwa zaidi la Boeing 671. Tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tatu ilikuwa na abiria 213 na wahudumu 23 na ilitua katika uwanja huo majira ya saa 6 mchana baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa sababu ambazo bado hazijafahamika. Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo na baadhi ya watendaji wa sekta ya usafiri wa anga wamesema sababu za ndege hiyo kutua katika uwanja wa Arusha badala ya uwanja wa Kilimanjaro bado hazijajulikana, lakini wamethibitisha kuwa abiria wote wako salama.
Pia wamejitahidi wanaleta ngazi zile na facility zingine kuhakikisha kwamba watu hao wanatuka wanashuka salama. Lakini tuseme tu kwa jumla kwamba watu wako salama na wanashuka, na taratibu zingine zitaendelea kama ambavyo zingeendelea zikiwa katika uwanja ule wa KIA.
Mara nyingi katika hii tasnia ya aviation, haya mambo huwa tunawaachia Tanzania Civil Aviation Authority kwa sababu wanakuwa na department inayoshughulikia kuchunguza masuala kama haya. Lakini ambacho naweza kusema tu, hata sisi watu wa kiwanja cha Kilimanjaro imetushangaza kuona pilot ametua katika uwanja wa Arusha. Lakini tunamsifu vile vile pilot kwa sababu urefu wa uwanja huu ni kama kilomita 1.6, wakati uwanja wa KIA ni kama kilomita 3.6. Kwa hiyo kuteremsha ndege kama hii katika uwanja huu ni kitu cha kijasiri.
Pamoja na viongozi na watendaji wa sekta mbalimbali kuwasili katika uwanja huo, abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliendelea kukaa ndani ya ndege zaidi ya masaa 5 kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kukosekana kwa ngazi inayoweza kutumika kuwashusha, na mwishowe walilazimika kushushwa kwa utaratibu usio rasmi. Wakizungumza baada ya kushushwa kwenye ndege hiyo na kupakiwa kwenye magari tayari kwa kupelekwa katika maeneo salama, abiria hao wamesema walianza kusikia mtikisiko mkubwa juu ya ndege na hatimaye kishindo kikubwa wakati ndege hiyo inatua. Zoezi linaloendelea ni la kuwashusha abiria walionusurika katika ndege hii ambayo imelazimika kutua kwa dharura katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Arusha, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa jiji hili la Arusha, pia na ndugu na jamaa za abiria waliokuwa wanasafiri na ndege hii. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi.
Ndege hiyo aina ya Boeing 767 yenye uwezo wa kubeba abiria 300 ilikuwa na abiria 213 na wahudumu 23 na ilitua katika uwanja huo majira ya saa 6 mchana baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa sababu ambazo bado hazijafahamika. Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo na baadhi ya watendaji wa sekta ya usafiri wa anga wamesema sababu za ndege hiyo kutua katika uwanja wa Arusha badala ya uwanja wa Kilimanjaro bado hazijajulikana, lakini wamethibitisha kuwa abiria wote wako salama.
Pia wamejitahidi wanaleta ngazi zile na fasiti zingine kuhakikisha kwamba watu hao wanatuka wanashuka salama. Lakini tuseme tu kwa jumla kwamba watu wako salama na wanashuka, na taratibu zingine zitaendelea kama ambavyo zingeendelea zikiwa katika uwanja ule wa KIA.
Mara nyingi katika hii tasnia ya aviation, haya mambo huwa tunawaachia Tanzania Civil Aviation Authority kwa sababu wanakuwa na department inayoshughulikia kuchunguza masuala kama haya. Lakini ambacho naweza kusema tu, hata sisi watu wa kiwanja cha Kilimanjaro imetushangaza kuona pilot ametua katika uwanja wa Arusha. Lakini tunamsifu vile vile pilot kwa sababu urefu wa uwanja huu ni kama kilomita 1.6, wakati uwanja wa KIA ni kama kilomita 3.6. Kwa hiyo kuteremsha ndege kama hii katika uwanja huu ni kitu cha kijasiri.
Pamoja na viongozi na watendaji wa sekta mbalimbali kuwasili katika uwanja huo, abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliendelea kukaa ndani ya ndege zaidi ya masaa 5 kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kukosekana kwa ngazi inayoweza kutumika kuwashusha, na mwishowe walilazimika kushushwa kwa utaratibu usio rasmi. Wakizungumza baada ya kushushwa kwenye ndege hiyo na kupakiwa kwenye magari tayari kwa kupelekwa katika maeneo salama, abiria hao wamesema walianza kusikia mtikisiko mkubwa juu ya ndege na hatimaye kishindo kikubwa wakati ndege hiyo inatua. Zoezi linaloendelea ni la kuwashusha abiria walionusurika katika ndege hii ambayo imelazimika kutua kwa dharura katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Arusha, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa jiji hili la Arusha, pia na ndugu na jamaa za abiria waliokuwa wanasafiri na ndege hii. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa hapa jijini Arusha,
E bwana, hizi ni ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza zaidi ya mara moja, na kama ambavyo unaweza kuwa umeona, ni moja kati ya mashirika lile lile kubwa zaidi duniani ambalo limepelekea baadhi ya ndege pia kujitokeza zikawa zimedondoka. Kuna ndege kutokea Malaysia, ndege kutokea pia eti ndege do. Ndege kutokea pia Ethiopia ambayo ni ya juzi, na ile ndege ambayo ilitokea pia nchini Marekani, bila kusahau pia Asia kuna ndege ambayo ilishawahi kutokea pia ikapata ajali in this sense. So ili shirika bwana lina bala lake pia, lakini pia kwa ufahamisha pia ni kwamba tayari wameshasimamisha ndege zaidi ya 371 ambazo zote zimetengenezwa chini ya usimamizi wa ile Max 8 ambayo ni moja kati ya Boeing hizi kubwa zaidi ambazo zimetengenezwa na the same shirika moja sawa na ile ambalo imetengeneza shirika ile ambayo imepata ajali ama ndege ambayo imepata ajali kule Ethiopia. Mimi naitwa Billy HAS_BILLION wa HBTV. Kazi yangu ni kusogezea kila update masaa 24, na wewe kazi yako iwe moja tu, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye chaneli yetu pendwa hii ya HBTV. Ukisha subscribe kinakuja kikengele, unakibonyeza na chenyewe mara moja, and Billy HAS_BILLION I will be joining to you 24/7.
Sisi watu wa kiwanja cha Kilimanjaro imetushangaza kuona pilot ametua katika uwanja wa Arusha. Lakini tunamsifu vile vile pilot kwa sababu urefu wa uwanja huu ni kama kilomita 1.6, wakati uwanja wa KIA ni kama kilomita 3.6. Kwa hiyo kuteremsha ndege kama hii katika uwanja huu ni kitu cha kijasiri.
pamoja na viongozi na watendaji wa sekta mbalimbali kuwasili katika uwanja huo, abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliendelea kukaa ndani ya ndege zaidi ya masaa 5 kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kukosekana kwa ngazi inayoweza kutumika kuwashusha, na mwishowe walilazimika kushushwa kwa utaratibu usio rasmi. Wakizungumza baada ya kushushwa kwenye ndege hiyo na kupakiwa kwenye magari tayari kwa kupelekwa katika maeneo salama, abiria hao wamesema walianza kusikia mtikisiko mkubwa juu ya ndege na hatimaye kishindo kikubwa wakati ndege hiyo inatua.
Zoezi linaloendelea ni la kuwashusha abiria walionusurika katika ndege hii ambayo imelazimika kutua kwa dharura katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Arusha, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa jiji hili la Arusha, pia na ndugu na jamaa za abiria waliokuwa wanasafiri na ndege hii. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.